Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeitaka Israel kujiondoa katika maeneo ya Golan Heights huko nchini Syria, lakini Israel imesema hilo halitowezekana na haitorudi nyuma. Balozi katika Umoja wa Mataifa Danny Danon alisema kuwa kura hiyo ilithibitisha jinsi Baraza Kuu lilivyojitenga na kuitaka Israel iondoke katika eneo la Golan Heights, eneo ambalo ni la Syria. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliidhinisha azimio la kuitaka Israel ijiondoe kwenye milima ya Golan Heights katika kura iliyofanyika siku ya Jumanne. Takribani nchi 123 ziliunga mkono azimio hilo, ambapo nchi 7 zilipinga azimio hilo na nchi 41 hazikupiga kura kabisa. Balozi katika Umoja wa Mataifa Danny Danon baadaye aliita kura hiyo kuwa ya kichekesho katika chapisho kwenye ukurasa wa X, zamani Twitter. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa mara nyingine tena linathibitisha jinsi lilivyotenganishwa na ukweli, badala ya kushughulikia uhalifu wa mhimili wa Iran na shughuli hatari za wanamgambo nchini Syria, linaitaka Israel iondoke kwenye miinuko ya Golan, safu muhimu ya ulinzi ambayo inalinda raia wetu. Israel haitorudi nyuma, hasa katika mistari ya mwaka 1967 na haitaiacha Golan, sio sasa, hata milele, anasema Dan Danon, balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa. Wizara ya mambo ya nje ya Syria imeongeza kuwa azimio hilo pia linaonyesha juhudi za kweli za diplomasia zinazotaka Israel ijiondoe katika eneo hilo lote la Golan ambalo ni mali ya Syria ambayo inakaliwa kwa mabavu kuanzia Juni 1964, na inathibitisha kwa mara nyingine kwamba kupata ardhi kwa nguvu ni kinyume cha sheria na ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa, hususan hatua za Israel za kutoa ardhi ya Golan inayokaliwa kwa mabavu. Eneo hilo la Golan linakaliwa kwa mabavu na Israel na kuna majengo mengi yamejengwa katika eneo hilo la milima ambapo Wayahudi na baadhi ya jamii ya Druze wanaishi katika eneo hilo kwa muda mrefu sasa. Syria ilibainisha kuwa misimamo ya nchi kadhaa kwenye miinuko ya Golan imebadilika katika miaka ya hivi karibuni na hasa imewashukuru katika taarifa hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ya Syria, Ufaransa, Ireland, Andorra, Antigua na Barbuda, Austria, Ubelgiji, Bosnia na Herzegovina, Burkina Faso, Denmark, Finland, Gabon, Ujerumani, Grenada, Guatemala, Iceland, Italia, Latvia yamejizuia na kuunga mkono hatua hiyo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua ni nini kinachojiri katika ulimwengu kupitia The World News.